Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, mpendwa Frateli Kalumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wazo letu la leo, MTAZAMO finyu juu ya msamaha. MTAZAMO finyu juu ya msamaha. Tumesikia katika injili yetu ya leo, Simoni Petro anamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara 7. Na Yesu anasema hapana, bali 70 mara 7 au 7 mara 70 unapata 490. Kuna kanga za wakina mama zina maneno yameandikwa, mhesabu visa pendo haliwezi, mhesabu visa pendo haliwezi. Ni kama Mtakatifu Simoni Petro alikuwa anahesabu visa, kisa cha kwanza, cha pili, cha tatu, 7, inatosha. Na Mtakatifu Petro alichukulia maneno tunayokuta katika Biblia kwamba mcha Mungu au mtakatifu anaweza akatenda dhambi mara 7 kwa siku. Anasema kama ni mara 7, kwa hiyo asamehe mara 7 inatosha. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akasema hapana, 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 bali 7 mara 70. Kizidisha unapata 490. Lakini haina maana kwamba ikifikia 490 imeisha. Hapana, ni kuendelea hadi infinitum. Sasa kusema nimesamehe mara 7 inatosha ni kuwa na mtazamo finyu juu ya msamaha. Kushindwa kumsamehe mtu kwa sababu ni adui yako, kwa sababu amekusema vibaya, ni kuwa na mtazamo finyu juu ya msamaha. Msamaha ni uponyaji, na tunahitaji uponyaji huo bila kikomo. Msamaha haufuti kosa tu, bali unaponya moyo, walisema wahenga wa Kiafrika. Unaposamehe unajenga urafiki, lakini usiposamehe unajenga uadui. Amsemaye mwenzake hujipatia rafiki, lakini asiye na huruma hujiletea uhasama. Ni methali ya Wayahudi. Sasa kuna mambo manne ambayo napenda niyafafanue kwa ufupi. Jambo la kwanza, msamaha hauna kikomo, msamaha hauna mpaka. Naomba tuseme msamaha hauna mpaka. Msamaha hauna kikomo. Tunavyosoma Mathayo sura ya 18 mstari wa 22, si mara 7 ila hata 70 mara 7. Yesu anavunja mtazamo huu wa mara 7 wa Petro, na anachukua kisa hiki, swali hili kutoka katekesi juu ya msamaha, kwamba Mungu atusamehe kwa hesabu, anatufundisha kusamehe kadiri ya hitaji, na msamaha ni hitaji la kisaikolojia. Papa Yohane wa Paulo wa Pili Mtakatifu alipigwa risasi mwaka 1981 na Ali Agca. Yule alikuwa ni sharpshooter, alikuwa anajua kulenga vizuri, na akakamatwa Ali Agca, Mehmet Ali Agca akafungwa. Lakini Papa Yohane Paulo wa Pili alimtembelea gerezani, wakazungumza uso kwa uso, na akamwambia, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu kwa dhati, ndugu yangu. Chuki huua, msamaha huokoa. Huu ulikuwa ni ushuhuda hai wa msamaha usio na mpaka, unaoishia kwa marafiki, bali unayemwendea adui. Nelson Mandela alifungwa miaka 27, lakini baada ya kutoka gerezani alisema hivi: nilipotoka gerezani jua ikiwa sitasamehe nitabaki gerezani moyoni mwangu maisha yangu yote. Kwa hiyo akasamehe. Chuki ni mzigo mzito, haibebeki. Pointi yetu ya pili, msamaha hauna hesabu. Naomba tuseme msamaha hauna hesabu. Mtume Paulo alipoandika barua yake kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 alisema, basi kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi mwasamehe wengine. Tunaposali sala ya Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo maombi yote ya sala ya Baba yetu hayana sharti. Ufalme wako ufike, hakuna sharti. Utupe leo mkate, hakuna sharti. Lakini utusamehe makosa yetu, kuna sharti la kusamehe. Mahatma Gandhi Alikuwa ni Mwindi akiwa Afrika ya Kusini. Alipigwa na askari kwa sababu alienda daraja la kwanza ambalo Waafrika na Wahindi walikuwa waruhusiwi kwenda kwenye daraja la kwanza kwenye treni. Alipopigwa anatoka damu, alimtazama askari akasema, kiatu chako kimepona. Yaani akumtukana, akufanya nini? Na yeye baadaye akasema, msamaha ni silaha ya shujaa. Kwa msamaha napunguza chuki na kuongeza utu. Kwa hiyo kusamehe si udhaifu, ni sifa ya watu ambao ni mashujaa. Mtakatifu Maria Goretti alidungwa visu zaidi ya 10, msichana mdogo, na Alessandro Serenelli. Alitaka kufanya zinaa, lakini Maria Goretti akakataa katakata, akamdunga visu. Wakati anakata roho, yule msichana alisema, namsamehe na nataka aje na mimi mbinguni. Akamsamehe. Wakati anatangazwa Mtakatifu Maria Goretti, na huyo alishuhudia. Kusamehe ni kushinda. Ndivyo hata methali ya Kilatini inasema, remitere est vincere, kusamehe ni kushinda. Pointi yetu ya tatu, msamaha ni kitambulisho. Naomba tuseme msamaha ni kitambulisho.
Msamaha ni kitambulisho.
Tunasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Heri wenye rehema, maana au watapata rehema. Unajua sifa mojawapo ya Mkristu au ya mcha Mungu yeyote ni kuwa mtu wa kusamehe, ni kuwa mtu wa huruma, maana kusamehe ni sehemu ya huruma. Msamaha unatutambulisha kwamba sisi ni watu wa Mungu. Mtakatifu Yohane wa Msalaba alipotukana na kutendewa vibaya na baadhi ya ndugu zake, alijibu, ambapo hakuna upendo, weka upendo na utapata upendo. Kwa hiyo palipo na chuki, weka upendo. Wayahudi walisema aliyesamehe ana jina jipya mbinguni. Unaposamehe una jina jipya. Kama unaita kuku teta, sasa una jina jipya mwenye huruma, mwenye kusamehe. Kama unaitwa Kukuzanisa, una jina jipya. Kama unaitwa Vincent, una jina jipya mbinguni. Pointi yetu ya mwisho, msamaha ni ushindi. Naomba tuseme msamaha ni ushindi.
Msamaha ni ushindi.
Tunasoma katika barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya kwa wema. Msamaha ni wema. Msamaha si udhaifu, bali ni ushindi wa kiroho. Yesu msalabani alisema, Baba uwasamehe kwa vile hawajui wanalolifanya. Luka sura ya 23 mstari wa 34. Huu ulikuwa ni ushindi wa upendo dhidi ya chuki. Desmond Tutu alikuwa Afrika ya Kusini, askofu Afrika ya Kusini. Katika tume ya ukweli na maridhiano Afrika ya Kusini alisema, bila msamaha hakuna mustakabali. Msamaha ndiyo ushindi wetu wa pamoja. Methali ya Kiafrika inasema yote, msamaha hauondoi tu sumu, bali unaimarisha moyo wa mshindi. Naomba tuwe na mtazamo chanya na mtazamo mpana juu ya msamaha, si kuhesabu visa. Mhesabu visa pendo aliwezi. Ukitembelea baadhi ya familia unakuta wameweka maneno wameweka mabango kwenye nyumba, omwangota ichonkoijuke wankozile kwangu uingie, lakini kumbuka ulilonitenda. Hapana, hiyo sio roho inayohitajiwa. Tuwe na mtazamo chanya, mtazamo mpana juu ya msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.